Tuambie kuna bingwa mtarajiwa mwingine nje ya sisi, anawezaje akatokea? Jipangeni sawa sawa. Wameshadanganywa na wachambuzi. Manake wachambuzi, kwa mfano kuna mchambuzi mmoja anakula ubwabwa sana pale, alipo ubwabwa kwa Mangungu hapo hapo kalia nani hapo posta hapo. Yuko mchambuzi mmoja ni CEO wa timu, yani akinywaga ubwabwa huyo ni analalamika, basi sisi kumnyima ubwabwa sisi, akalalamika hajala ubwabwa, mchambuzi huyo. Baada ya hapo akajipenyeka penyeka, yeye akaja Ikulu kuja kudoea ubwabwa wa Yanga wa Ikulu, maana Ikulu tuliitwa tukadondoka ubwabwa. Sijui alitokea wapi yule CEO wa timu ya mchongo, CEO mchambuzi akaja lakini sasa hivi ananunuliwa ubwabwa pale, akimuona yule dogo Hans Rafael anasema ukweli kwenye redio yao, na yeye ananuna, yani anamtoka ya moyoni.
Naye akataka awepo.
Sasa waacha yamtoke. Hii wiki niwaambie wana Yanga wenzangu, yani tuzibe masikio na tuzibe macho. Yani achana kabisa na hizo habari za redioni za wanazosifiana, watajazana sana, watajazwa sana. Yani mimi nakwambieni zimeni redio,
5 bila, amin 5-1 wanatembea nayo moyoni na wana kazi nayo.
bado watatembea nayo sana. Yani ile haliwezi kufutika. Tunataka tupige bango again, sio bango hilo la kawaida unaolijua wewe. Nimekwambia wamtafute mganga aliyepitiwa na pididi atawasaidia. Tofauti na hapo, tunafanya mauaji ambayo nyinyi hamjawahi kuyaona kwenye bara la Afrika. Umewahi kushuhudia mauaji ya kimbali?
Tumeyasikia.
Umeyasikia eh?
Uje kuyaona.
Yale ya kawaida hujawahi kuyaona. Kuna moja lilipigwaga Japani hilo, mtoto akizaliwa anabidi azaliwe upande mmoja hamna.
Hiroshima.
Tunaenda kuyafanya tarehe 19 inaitwa.
Inaitwa Hiroshima. Hiroshima.
Unasikia hayo mauaji yalitokea wapi? Wewe uko unajua kama Japani pigwa nyuklia na Marekani.
Nuclear hiyo.
Yaani hiyo wewe hiyo sijui niwaeleze nini vipi mnielewe, yani namna gani tuenda kumnyanyasa huyu mtu kimya kimya.
Watakutana nayo. Kimya kimya.
Wazee wetu wako sawa sawa. Yaani ni kimya kimya.
Alama 12, mechi 4, ushindi 100%. Mnatuma ujumbe gani?
Ujumbe ni mzito, ujumbe ni mzito, lakini ujumbe huu sisi tunaupeleka kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye ligi hapa sisi tunataka tupige nje ndani, kila mtu atakayekuja mbele yetu. Haiwezekani last season katika kikosi tulichokuwa nacho tumekusanya alama 80 tukaacha 10. Safari hii zile 10 tunataka tuzikusanye pia, tuziongezee kwenye 80 ziwe 90. Kwa hiyo yeyote ambaye anajua yuko kwenye ligi kuu ajiandae kupigwa nje ndani.
Tunasema ukija bila gadi unapigwa bila idadi.
Ukija bila gadi unapigwa bila idadi. Ushasikia lugha hiyo?
Wanakuambia wana vyuma vinaendelea na mazoezi, mnasubiri dirisha.
Na uongo huo.
Sasa vyuma kazi yake, mbona vyuma sio vigumu?
Vyuma tunaviyeyusha tu.
Vyuma ukidumbukiza sehemu vinayayukaga vyenyewe. Yaani kuna sehemu kuna asidi fulani ukidumbukiza tu hamna chuma ambacho kigumu mbele ya asidi.
Vinayeyuka. Centigrade ikifika kuanzia 1000 tu vinayayuka vyenyewe.
Kama wana yani kama wana vyuma sisi tuna asidi tunalainisha.
Yes.
Yani sasa tunalainisha tu. Na wakifanya masia tutawalainisha sana. Yani kwa sababu si watu wa Yanga hatupepesi. Kuwalainisha ni kitu cha kawaida, tutawalainisha sana. Na watalainika tu.
Bwana, mimi nataka umzungumzie Ibrahim Bacca back to back.
Top scorer katika eneo la beki, kwa sababu hapo ukimzungumzia Bacca unazungumzia Sergio Ramos.
Sergio
Ramos, umewahi kumuona huyo fullback? Katika ubora wake amecheza, unamjua?
Anamjua kwanza. Anamjua vizuri.
Prime.
Kacheza Sevilla, toka Sevilla kaenda Real Madrid kachafua chafua pale, kaenda Paris Saint-Germain PSG. Ni fullback ambaye ana magoli zaidi ya 100, yani magoli zaidi ya 100. Ukimkuta beki ana magoli zaidi ya 100, alafu kwenye swala la kukaba ana tackling 200 zenye ubora, huyo mchezaji sio wa kawaida. Eh bana, hii simu ni nzito na naipokea mbele yenu. Kijana,
Naam, naam.
assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Safi, wananchi wanakuuliza kijana, uko wapi?
Ndio.
Mbona mechi ya tatu hii hawakuoni, hawajakuona Mbeya, hawajakuona mechi na KMC, hawajakuona leo na Pamba.
Mechi jamani imekosekana, waambie wananchi nimekosekana, nalitumikia taifa, tupo pande zote zote, tunalitumikia taifa, tunaitetea Yanga yetu, lakini mechi nimeiona na ushindi nimeuona.
Sasa tupatie shairi moja hapa, japo kwenye simu, lakini tupatie shairi wananchi tuburudike, tusilale kinyonge.
Allahu.
Hatuna kuyumba yumba, wananchi tumefania.
Oh,
Leo tumeanza na Pamba, goli nne amekalia.
mashallah.
Mashallah.
Tunamsubiri Simba Oktoba akitujia.
Alhamdulillah.
Makolo Tayari Oktoba watachacha.
Kazi wanayo.
Naam.
Kazi wanayo.
Ikapigwa mpira spidi, Simba wote wakapagawa.
Oh.
Yanga mama pididi.
Sasa bwana Ibrahim Bacca akafunga tena leo. Nipe la Bacca kiungo, fullback wa mpira huyo.
Ibra Bacca kafanyia kila mechi anaweka.
Oh.
Allah!
Ibra Bacca kafanyia kila mechi anaweka.
Oh.
Allah!
Eda amewarukia na pamba wametandikwa. Kinanukia Ibra Bacca atakiteka.
Laha kama zote.
Yanga wote kwa pamoja, Ibra Bacca mfungaji bora.
Ah.
Mashallah.
Piga mpira la Argentina goli hapa.
Pira la Argentina eh?
Piga wewe.
Hilo nilipige mimi. Haya, kwa uwakilishi wa Fumau bin Mjeje anasema tulipige pira la Argentina.
Twende.
Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi.
Mashallah.
Pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi.
Ndindindi.
Kolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi.
Ushindi mwanzo mwisho.
Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha.
Wallahi wallahi.
Pila la Yanga ni tiba, linaondosha stresi.
Wallahi.
Usipokula unashiba, halafu mambo fuleshi.
Naishi mashallah.
Ah, bwana Fumau asante.